Mtazamaji, bado tunaendelea kurindima katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma, na hapa nipo katika banda la Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, ambako hapa nako mtazamaji utaweza kufahamu ni kwa namna gani hawa NSSF wanashughulika na kuhusiana na masuala ya mifuko. Naam, utafahamu mengi tu. Karibu uwe nami na uambatane nami mpaka hapo baada.
Kwa jumla shughuli zetu zinakwenda vizuri na katika kipindi cha mwaka huu wa fedha uliokwisha, ofisi imeendelea kufanya vizuri kwa kuandikisha wanachama katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Katika rasmi tumeweza kuandikisha asilimia karibu 112 ya target ambayo tulikuwa tumewekea, karibu wanachama 5,000. Lakini pia kwenye sekta isiyo rasmi tumeandikisha asilimia karibu 50. Target ilikuwa ni 600, tumekwenda 300. Kwa hiyo tutaongeza juhudi zaidi katika kipindi cha mwaka huu. Lakini hata katika kukusanya michango, tulikuwa tuna lengo la kukusanya bilioni 18 katika kipindi kilichopita. Tumekusanya bilioni 13, ni sawa na asilimia 75. Ingawa bado kuna waajiri 70 ambao tunawadai bilioni 1.6, hao tunawafuatilia kuhakikisha kwamba michango imefika, ama sivyo tutachukua hatua za kupeleka katika hatua za kisheria zaidi. Kuhusu huduma kwa wateja tunaendelea vizuri. Lengo tulikuwa tumejiwekea customer satisfaction iwe asilimia 96, lakini tumekwenda karibu asilimia 88.5. Na mafao katika mbalimbali ambayo tumeyalipa kwa kipindi hicho ni karibu madai ya 1982, lakini tumelipa bilioni 7.8 kama madai. Na tunaendelea kuboresha huduma zetu kwa maana ya tumeweka mifumo ya kupata taarifa za wanachama kupitia simu na mifumo mbalimbali, mobile app, Twitter na mambo mengine ambayo wanachama wanapata taarifa zao. Lakini pia waajiri sasa wanalipa michango kupitia mfumo wa GPG, kwa hiyo ni rahisi hata kuwa monitor. Lakini pia tunaandikisha wanachama wetu kupitia mifumo ya NIDA kwa maana ya vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo taarifa tunazozipata sasa za wanachama zinakuwa sahihi na zinapelekea pia kuwalipa mafao sahihi. Lakini pia tume introduce mikopo kwa wanachama wetu hasa kwenye sekta isiyo rasmi ambao wako chini ya SIDO. Kwa hiyo itasaidia pia kurahisisha ukuaji wa wigo wa wanachama katika sekta isiyo rasmi. Kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri na mgeni rasmi, ningependa kutoa hiyo kuhusu NSSF.
Mmerahisishaje ulipaji wa mafao hivi sasa kwa mtu aliyekamilisha nyaraka zote? Maanake bado imekuwa changamoto kubwa hiyo.
Ni kweli Mheshimiwa, lakini kwa upande wetu tumehakikisha kwamba mwanachama anapofika ofisini kwetu au hata kabla hajatoka kwenye ajira awe amepata taarifa ya nini anatakiwa kufanya wakati anapotoka kwenye ajira kwa namna yoyote. Lakini anapokuja tunahakikisha huduma zake tunazifanya zinakuwa kwa muda mfupi, kwa maana ya documents zote zinazohitajika, na hatuna documents nyingi.
Mtu akikamilisha nyaraka zote zimekamilika, mnalipa ndani ya muda gani?
Tunaweza kumlipa hata ndani ya siku moja.
Haya, ndio nataka nisikie. Haya.
Nimefika hapa na nimekutana na mhusika hapa, lakini nikufahamishe miongoni mwa banda pia ambalo naibu waziri Anthony Mavunde alifika hapa na kutembelea banda hili hapa, lakini hapa namkutana na mtoa huduma au mtaalamu wa shirika hili, atatueleza kwa kina zaidi. Karibu sana, jitambulishe kwa majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Pamela Malia, ni afisa mwandamizi wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF mkoa huu wa Dodoma. Karibu sana.
Naam, utufahamishe kwa nini mko hapa katika maonyesho haya kwanza.
Kwanza kabisa tuko hapa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu kwa sababu sisi kama Shirika la Hifadhi ya Jamii hasa tunahusika zaidi na sekta isiyo rasmi. Tunahusika na sekta isiyo rasmi hasa tunahusika kuandikisha vikundi mbalimbali, kwa mfano vikoba, kuna skimu kwa mfano wakulima huwa wana vikundi vyao, wafugaji wana vikundi vyao, wavuvi wana vikundi vyao, lakini kuna vikundi vingine mbalimbali ambavyo watu wanajihusisha, kwa mfano hata kama SACCOS na hata mtu mmoja mmoja pia tunahusika naye katika kumwandikisha na akawa mwanachama wetu halali na bado akapata mafao kama mwanachama yule ambaye anafanya kazi katika sekta iliyo rasmi. Ndio.
Pengine kwa mifumo hiyo ambayo mnakuwa mnaifanya, ni kwa kiasi gani labda mwananchi wa kawaida anaweza akanufaika na mfuko huu?
Mwananchi wa kawaida ananufaika na mfuko huu kama mwananchi mwingine ambaye ameajiriwa serikalini na mahali pengine kwa kuandikishwa na akajichangia kima cha chini ambacho ni shilingi 20,000 kila mwezi na bado akapata mafao sawa na yule ambaye ameajiriwa katika sekta iliyo rasmi.
Na mafao haya yapo katika mgawanyo gani labda?
Kwanza kabisa kabla sijafika kwamba mafao yako katika mgawanyo gani, ni vema tungefahamu kwamba shirika hili linajihusisha na nini. Napenda wananchi waelewe kwamba shirika la hifadhi ya jamii NSSF ni shirika lililoundwa kwa sheria namba 28 ya mwaka 97, lakini ilirekebishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2018. Lengo kubwa la shirika hili ni kutukinga Watanzania wote na hata wasio Watanzania wanaofanya kazi chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya majanga ambayo tunaweza tukakutana nayo. Lakini kabla ya kwenda huko ambako ndio kwenye majanga kama unavyosema, ni pengine ningependa kuzungumzia shughuli tunazozifanya. NSSF tuna shughuli za aina nne ambazo tunashughulika nazo. Shughuli yetu ya kwanza ni kumtambua mwajiri na mwanachama pale aliko na kumwandikisha. Kazi yetu kubwa ni kufanya tafiti na kujua kwamba je, kuna taasisi gani lakini ambayo sio ya serikali, kama nilivyosema sekta sio rasmi. Kwa hiyo tunakwenda tunafanya tafiti, tukigundua kwamba kuna shughuli mahali fulani tunamwandikisha kama mwajiri na tunamwandikisha mwanachama kama mfanyakazi kama mwanachama wetu. Baada ya hapo tukisha kuandikisha, hatuendi kulala usingizi. Lazima tuhakikishe kwamba tunakusanya michango. Tunahakikisha kwamba tunamwelimisha yule mwajiri tunamwandikisha alete michango yake yeye na alete michango yake yeye kama mwajiri kwa kumkata 10% mwanachama ambaye ni mfanyakazi wake, na yeye atamwongezea 10%, ahakikisha kwamba kila mwezi analeta katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Baada ya hapo, hizi fedha tunakwenda kuziweka benki, yaani hatuziweki NSSF, tunazihifadhi CRDB. Lakini katika kuzihifadhi CRDB hatuziweki tu, tunasema kwamba lazima tuzi invest au lazima tutafute miradi mbalimbali ili tuweze kuziweka hizo fedha ili baadaye sasa ziweze kujizalisha na tuweze kutengeneza faida ambayo itakuwa ni faida kwa ajili ya wanachama wetu watakapokuwa wanakuja kudai mafao yao. Au kwa maana nyingine tunasema kwamba tunawekeza ili tuweze tunawekeza ili ile thamani ya fedha ilingane na ule wakati ambao mtu anakuja kufungua madai. Kwa mfano, mimi hapa nimefanya kazi miaka 30. Thamani ya fedha wakati ule sio sasa hivi. Kwa hiyo lazima NSSF iwekeze ili tupate kitu kinaitwa return on investment, na mwisho wa siku tuweze kulipa yale mafao sawa na thamani ya fedha ya wakati huo. Lakini shughuli yetu ya mwisho ni malipo. Ndio hapo sasa ambako ndio interest ya wanachama ilipo, kwamba mtu ameweka hela yake lakini anataka kujua kwamba je, siku nitakapokuja kulipwa nitalipwa kwa wakati na nitalipwa kwa faida ambayo iko sawa na thamani ya fedha wakati huo. Kwa hiyo shughuli yetu nyingine kubwa ni kulipa wanachama mafao yao, mafao mbalimbali ambayo sasa nafikiri ni vyema nimwalike mwenzangu aje kuzungumzia hayo mafao moja baada ya nyingine, ili wananchi wetu waweze kuelewa nini hasa NSSF, ni mafao gani tunayoyatoa.
NSSF kama NSSF tunatoa mafao yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mafao ya muda mrefu na kuna mafao ya muda mfupi. Mafao ya muda mrefu ni tunatoa pension. Kuna pension ya uzee, kuna pension ya ulemavu na kuna pension ya urithi. Ukija mafao ya muda mfupi ndo tunatoa mafao ya matibabu, kuna mafao ya uzazi tunatoa, kuna saizi tuna fao la kukosa ajira. Kwa ufupi ndo kazi mafao ambayo tunatoa. Na hayo mafao inategemeana na mwanachama. Anapoachishwa kazi, mfano fao la kukosa ajira, atakuja na barua yake ambayo inaonyesha ameachishwa. Akija na barua yake tutaangalia ameachishwa au ameacha mwenyewe. Akiachishwa akawa kizi vigezo, kwa hiyo tutaangalia huyu mtu ana taaluma au hana taaluma. Kama hana taaluma basi atalipwa pesa zake zote. Kama ana taaluma atalipwa 33.3% ya mshahara wake wa mwisho, na tutamlipa kwa muda wa miezi 6.
Mtazamaji, unaweza ukafika katika banda hili hapa na ukafahamu na ukapata elimu kubwa zaidi kuhusiana na NSSF, shirika la taifa la hifadhi ya jamii. Yako mambo mengi sana kama ulivyoweza kuwasikia wataalamu. Bado tutaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi vya Nane Nane kutoka hapa Nzuguni jijini Dodoma. Mimi ni Khalfani Binde, nyuma ya kamera ni Rafol Kinala.